Inayosema kuhusikana na aya inayopatikana katika Suratul Baqara inayosema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbih bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Hii tafsiri Imamu Al-Jarir At-Tabari ameizungumza, Ibn Kathir pia kaizungumza, na Ibn Abbasi kuna tafsiri yake kaitoa ambayo hawa mashekhe wawili wameiandika katika vitabu vyao. Ibn Abbas anasema ya kwamba akionesha hali ya uumbaji, manake vilipitikana kabla ya Adam alayhi salam kuwepo, kwa sababu watu wa bid'a wanasema kwamba wa kwanza kuanzisha jambo la mauaji ni mtoto wa Sayyiduna Adam. Sasa sisi tunakuletea maneno yanayopatikana katika kitabu ya Ibn Kathir Tafsirul Qur'ani al-Azim na kitabu cha tafsiri ya Qur'ani cha Al-Jarir at-Tabari. Imam at-Tabari anasema ya kwamba na Ibn Kathir ya kwamba hadathana Abu Quraib hadathana Uthman ibn Sa'id hadathana Bashar ibn Ammara an Abi Rawq an ad-Dihak an Ibn Abbas. Manake ni sanadi kabisa inaenea. Qala Ibn Abbas amesema awwalu man sakana al-ardha al-jinnu, wa kwanza kuishi kwenye ardhi ni majini. Ehe, fa afsadu fiha, lakini cha ajabu wale majini walileta ufisadi katika ardhi. Wasafaku fiha dimaa, na wakamwaga juu ya ardhi damu. Tizama, ehe, wakatala ba'dhum ba'da, na wamoja wao wakawaua wenzi wao. Kabla ya Adam kuumbwa na watoto wake Kabil na Habil kuuana, kulikuwa majini ziliishi hapa ardhini, zilianzisha hili jambo la kuuana. Ndio maana Mtume aliposema huwa awwalu man sanna alqatli, man sanna alqatla, yeye ndiye wa kwanza mtoto wa Adam kuanzisha mauaji. Haijamaanisha kuanzisha kama kuanzisha, bali inamaanisha ni yeye ndiye wa kwanza kudhihirisha, kubainisha, kama ilivyokuja katika tafsiri ya Lisanun Arab ya kwamba sanna al-amra bimaana bayanahu, na ndio inakuja kwa hii maana ya huwa awwalu man sanna al-qatli, bimaana yeye ndiye wa kwanza kuidhihirisha, kubainisha mauaji. Kwa hiyo haya ndio ilikuwa tulipendelea kuweza kukufikishieni. Acha tumalizie na neno moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekanusha jambo zima la kusema kwamba kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya katika Uislamu. Ndio maana ukitaka kupata hii maneno, fungua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ambayo tulikuwa tukisoma, ambayo inasema wa ahsana alhuda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaendelea kusema akasema, wa sharra alumuri muhdathatuha, na mambo mabaya ni yale ya kuanzisha, ya kuzua. Mambo mabaya ni bid'a. Sijui, Allahu musta'an, watu wa bid'a sijui kama wanasikiaka wapi. Mambo mabaya ni yale ya kuanzia, ya kujianzia. Manake hauna hata kwenye unaiga, haumuigi Mtume, haumuigi Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, hauifati kitabu wala sunna katika kitendo chako. Wewe unazuazua tu eti mansana fil Islami, unaruhusiwa kuweza kuzua katika Uislamu. Hakuna ruhusa kama na hiyo. Sikiliza sehemu ambayo utakwenda wewe unaezuazua katika Uislamu. Ehe, Mtume kasema ya kwamba wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a, kila chenye kuzuka ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalalatun, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni. Tunasema wa kulla kwa sababu inakuja fa inna kulla muhdathatin na njoo hivyo hivyo inakuja tena fa inna kulla bid'atin dalala, na pia fa inna kulla dalalatin fi nar. Katika kuileta katika lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu ina utamu wake ndugu zangu. Mtume anasema kila bid'a ni upotevu na kila upotevu ni motoni. Ndugu zangu, sikiliza haya maneno. Ukisema kwamba hii kullu hapa sio kullu kulia, tutakuuliza sasa wewe, hii kullu sio kullu ya yote, eti ni kullu ya baadhi.
Baadhi ya bid'a ndo mbaya na zingine ziko sawa, ndo zinakwenda motoni. Sasa tunakuuliza sasa swali, utujibu wewe unayenifuata wewe tuambie, kulla dalalatin finnari, pia ni dalala gani ambazo, mapotevu gani ambayo ukiyafanya hayakupeleki motoni? Je, kuna upotevu ambayo ni baadhi zinazopeleka mtu peponi na zingine baadhi zinapeleka mtu motoni? Hapana, la hasha wakalla, bali upotevu wote wampeleka mtu motoni. Ndio maana hii kullu hapa iliyokuja katika hii hadithi ambayo Sheikh Al-Albani kaisahihisha, basi eleweni ya kwamba ni kullu kulia, walaisa kullu baadhiya, wala sio kullu ya baadhi. Hii ni katika masala ambayo lazima watu waweze kuisimamia nayo insha Allah taala. Na hii kwangu mimi ni katika tauba, tunaendelea kufanya tauba ya kuiacha bid'a. Tuliishi katika siku nyingi sana kwenye fujo na danse mbalimbali, michezo mbalimbali za bid'a kwenye maulidi. Leo tumeshayaona kwamba hayafai wala hayana nafasi katika elimu hii ya Kiislamu. Ni mimi Sheikh Saifullah Saif d'or nikihudhurisha mada kama na hii ili kuweza kutoa baadhi ya dukuduku ya watu wa bid'a. Ndio maana tutaendelea kuwapigeni vita sana enyi watu wa bid'a. Barakallahu lana wa hadakumullah. Allah tubariki na tuongozeni nyinyi kutokana na bid'a mnazozifanya nyinyi watu wa bid'a. Jazakumullahu khairan. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaomba usikose kusubscribe na kucomment na kushare kwenye hii shene yetu ili na kuiwaza, kuitangaza sehemu zote ili watu waone kwamba tunapiga vita mambo haya ya bid'a. Tushikamane na manhaju as-salafu salih.